Hello Dar es Salaam, hello Tanzania, hello world. Mbele yenu naitwa Mwalimu Emmanuel, ni mwalimu wa darasa la online computer class. Basi pale nilipoishia ninaendelea na hii ni lesson 5B, lesson 5B, lesson 5A nilikwisha kuituma, kwa hiyo hapa tunaendelea. Ile lesson 5A iliingia kama theory, sasa hapa tunaingia kwenye practical yenyewe sasa ya jinsi ya kupiga window. Kwa hiyo nikukaribishe uendelee kunifuatilia mwanzo mpaka mwisho ili ufahamu tunapigaje window kwa kutumia CD ndani ya laptop yako ama desktop yako ambayo unaitumia. Na nikukumbushe tu, kama mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, usisahau kulike na kusubscribe katika chaneli yetu ili kila tunachoposti uwe mtu wa kwanza kupokea posti hizo. Hili ni darasa la online computer class, ni darasa linalohusiana na mambo mazima yote ya TEHAMA na teknolojia kwa ujumla. Kwa hiyo utapata vitu vingi sana kuhusiana na teknolojia. Cha kufanya wewe endelea kufuatilia chaneli yetu ili ujue vitu vingi sana kuhusiana na teknolojia. Kwa hiyo sasa leo nitakwenda kukuelekeza practical au practically kweta sasa namna gani tunapiga window kwa kutumia CD ama DVD katika laptop yetu au desktop yetu. Ila mimi leo nitatumia laptop hii kama jinsi unavyoona. Na nikukumbushe tu, unapopiga window kutumia CD ama DVD ni sawa kabisa. Zile process ziko sawa, unavyotumia kwenye desktop ndio utatumia hivyo hivyo kwenye laptop. Kwa hiyo nikutoe hofu. Lakini hakikisha kabla hujapiga window unaizima kompyuta yako kwanza ama laptop yako kwanza. Sasa mimi nitazima hapa ili kuikaribisha setup ianze. Kwa nini tunazima laptop ama kompyuta yetu? Ni kwamba ili tuikaribishe sasa first boot ianze sasa process yake. Kwa hiyo ni lazima uzime laptop yako ama desktop yako ili kwa kuikaribisha sasa ile setup ya window. Kwa hiyo kama hapo unavyoona nimeizima sasa laptop yangu, ninaiwasha ili kuanza sasa hii setup. Kwa hiyo nimewasha namna hiyo, tunaisubiria, imewaka laptop yangu. Sasa hapo ina maana window inajiload. Kipindi hicho sasa umeweka window tayari ipo ndani ya CD na umeiweka ndani ya laptop yako ama desktop yako. Kwa hiyo kipindi hicho window ipo ndani tayari. Kwa hiyo kama hivyo jinsi unavyoona, laptop yangu imewaka, na neno la kwanza itakuja press any key. Uta press key yoyote hapo kwenye keyboard yako. Kwa nini tuna press any key? Tuna press any key ili kukaribisha sasa au kuruhusu setup iendelee. Kwa hiyo usipo press any key ina maana setup haitaweza kuendelea. Kama kompyuta yako ilikuwa ina window nyuma, basi ina maana itawaka katika hali ya kawaida, haitawaka katika hali ya kufanya setup ya window. Kwa hiyo hapa sasa tuna press any key ili tuikaribishe window sasa kuingia katika laptop yetu ama desktop yetu, lakini vile vile kuruhusu zile process sasa za kupiga window ziendelee. Kwa hiyo kama unavyoona hapa tume press any key, tunaisubiria kidogo hapa ili zile process ziendelee. Kumbuka process ya kwanza ni press any key, lakini process ya pili ndo inaendelea hapo. Kwa hiyo ukishamaliza ku press any key, ina maana utaendelea sasa moja kwa moja na zile process zingine mbele zinazoendelea. Kwa hiyo tunaisubiria hapo kompyuta yetu kidogo, inaendelea kuload kama hivyo jinsi unavyoona. Na hii ina determine RAM kidogo. Kwa hiyo kompyuta yangu ni ya kawaida, kwa hiyo hata speed yake ni ya kawaida vile vile, RAM yake ni ya kawaida na processor yake ya kawaida. Kwa hiyo ndio maana naona ina load kwa muda mrefu, ila kama kompyuta yako iko vizuri kwenye RAM na processor, ina maana itarodi kwa muda mfupi kidogo. Kwa hiyo hapo isije ikakutisha kidogo ukasema vipi mbona inarodi muda mrefu. Haina, inategemea na mashine yako ina uwezo kiasi gani ama speed kiasi gani. Kwa hiyo hapo bado inarodi kama jinsi unavyoona hapa mpenzi mwanadarasa. Na process ya pili ni hiyo. Inakuleta sasa kwenye hiyo option hapo, jinsi unavyoona hapo. Na hiyo ndo process yetu ya pili. Na kuna maelekezo kidogo hapa yapo. Kuna language use, ile language ambayo wewe unaweza ukaitumia ama language input, lakini manufacturer wenyewe wa window wameicommand kwamba itumike ni language ya United States moja kwa moja. Kwa hiyo kama unavyoona hapo wameicommand kabisa moja kwa moja United States, lakini time current na hapo jinsi kama unavyoona hivyo, lakini keyboard input kama jinsi unavyoona. Time format nayo namna hiyo. Kwa hiyo Huo ndo ule mfumo wa manufacturer wenyewe waliouweka, lakini mfumo huu kwa ujumla tayari wameucommand wenyewe manufacturer wa window. Kwa hiyo hapa hautaweza kubadilisha kitu wala kuongeza kitu, ina maana itakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo cha kufanya wewe sasa ni kupiga tu next na kuruhusu sasa process nyingine ije. Utapiga next hapo kama jinsi unavyoona, na tumepiga next yetu hapa. Sasa process inayofuata ndo hiyo. Hapo kama juu unavyoona inasema install window namna hiyo, lakini bado chini hapo kumeandika repair your computer. Labda nikuelekeze kidogo. Repair your computer hapo kuna maana hii. Kama kompyuta yako ilikuwa imemiss labda baadhi ya driver au ina shida ndogo ndogo zile, kwa hiyo unaweza ukaingia kwenye option ya kulipia your computer. Labda window uliopiga mwanzo ilikuwa haijakamilika baadhi ya vitu, kwa hiyo window unaoipiga sasa hivi imekamilika vitu, kwa hiyo ina maana utakuja kwenye repair your computer. Unaona bwana, hapo chini utakuja utabonyeza, utafuata maelekezo. Lakini sisi hatutaki kulipea, sisi tunataka kuinstall window. Kwa hiyo tutakuja kwenye install window moja kwa moja hapa kama jinsi unavyoona, ndugu mwanadarasa. Kwa hiyo nita click hapo install window, nikiclick kukaribisha process zingine. Naona inatuambia pale setup is starting. Kwa hiyo setup hapo ndo imeanza kama jinsi unavyoona. Process hizo bado zinaendelea, process bado zinaendelea. Bado kuna process kama mbili tatu mbele ili tumalize kabisa ile setup yetu. Kwa hiyo kama unavyoona hapo mpenzi mtazamaji, na imetuleta sasa hapa kwenye product key. Labda nikuambie kwa ufupi kwamba window yoyote lazima iwe na product key zake, ila mimi window yangu hii ina product key zake moja kwa moja, yani activation code zake zipo humo humo moja kwa moja, haihitaji zile kodi nje ya window. Ina maana window yenyewe inajiactivate automatic. Kwa hiyo nitakuja hapa nitaandika I don't have a product key, ina maana mbele itaji update yenyewe. Baada ya kumaliza hapo sasa, hii ni Windows 10, na hapo juu jinsi unavyoona imeandikwa Windows 10 Pro, kirefu chake ni Windows 10 Professional. Kwa hiyo window nzuri ya kutumia kwenye mashine yako ni Windows 10 Professional, na hakikisha huo utepe wa blue, iko kivuli cha blue kipo kwenye Windows 10 Professional. Na hii ni Windows 10 Home. Windows 10 Home nayo sio nzuri sana katika matumizi, lakini Windows 10 Professional ndo iko the best na wengi wanatumia option hiyo. Kwa hiyo unaweka kivuli cha blue, hakikisha kivuli kipo cha blue kwenye Windows 10 hiyo Pro, ili kuruhusu sasa kuendelea na setup zingine. Kwa hiyo ukishamaliza unakuja unapiga next kama unavyoona mpenzi mtazamaji. Ina maana setup sasa inaendelea hapo, tunaisubiri kidogo na sitalodi kidogo. Na process inayokuja sasa hapo ni process ya kukubali zile terms ambazo zipo katika window. Hawa manufacturer wa window wana terms zao, kwa hiyo lazima ukubali ili uendelee na setup. Ina maana usipokubali au usipofanya agreement kwa hizi license term, ina maana moja kwa moja utakuwa umekatiza sasa upigaji wako wa window. Kwa hiyo kama unavyoona hapo, lazima ukubali agreement, na kama unavyoona kwenye kitufe cha next akituruhusu kuendelea, ina maana hatujakubali. Kwa hiyo ina maana kama tukikubali huku sasa agreement hizi terms zao, ina maana sasa moja kwa moja hiki kitufe cha next kitaturuhusu kuendelea. Kwa hiyo tutakuja hapa ku accept agreement, tutakliki hapo, automatic itajipiga tiki. Kijipiga tiki, basi tunakuwa moja kwa moja tumekubaliana na terms zao. Kwa hiyo hata hii next sasa inaturuhusu sisi kuendelea na process sasa ya setup yetu ya window. Kwa hiyo tutakuja tutapiga next hapa kama unavyoona. Kwa hiyo sasa tumeingia process nyingine, process ya window. Hapa labda nikueleze kidogo. Hii upgrade ina maana hii. Hapa kuna option mbili, kuna upgrade na custom. Upgrade maana yake nilikuwa na Windows 7 katika laptop yangu ama desktop yangu, nataka nipige Windows 10, ina maana nita click upgrade na kufuata maelekezo. Ama nilikuwa na Windows 8 katika laptop yangu, nataka nipige Windows 10, ina maana nita click upgrade. Na ukiklik upgrade kuna maelekezo utafata. Kwa hiyo upgrade kwa lugha rahisi ina maana kama unatoka window ndogo unaenda window kubwa, ina maana utakliki upgrade. Unaona bwana, kama jinsi neno jenyewe linavyojieleza.
Na hiyo upgrade inakuwa inahusiana kama hivyo nilivyosema, kwamba window ndogo ukiwa unatoka kupiga window kubwa, utabonyeza upgrade ili kuendelea na setup. Lakini sisi tulikuwa na window 10 na tunataka tupige tena window 10 hiyo hiyo. Kwa hiyo tutakuja kwenye custom. Custom maana yake unapiga window ile ile ambayo ilikuwa mara ya kwanza. Kwa hiyo utakuja hapo kwenye custom moja kwa moja. Kwa kuwa sisi tulikuwa na window 10 mara ya kwanza, tutabonyeza custom. Na imetuleta katika process nyingine sasa, kama jinsi unavyoona hapo, mpenzi mtizamaji wa darasa hili, ndugu mwanadarasa, hii ni option. Tunaona kuna partition nyingi sana, na hii window inakaa kwenye partition hii ya primary, hii iliyoweka utepe wa blue blue kidogo hapo. Kwa hiyo tunaona moja kwa moja sasa window ndio iko hapo, yani hiyo ni partition, na jinsi ya kufanya partition ni darasa jingine tena. Kwa hiyo tutaendelea kufundishana, ila leo tunataka kupiga window. Kwa hiyo tunaona partition zimejigawa local disk C na local disk D. Kwa hiyo window inakaa kwenye local disk C, ila hiyo chini ni local disk D. Kwa hiyo jinsi unavyoona hapo, mpenzi mwanadarasa, kwa hiyo sisi tunataka kupiga window kupitia hapo local disk C kama jinsi unavyoona hapo kwenye hiyo screen. Moja kwa moja sasa uweze ukapiga window bila kuformat, ama unaweza ukapiga window bila kuformat, lakini madhara yake kwamba utakuwa umebebandisha window juu ya window. Ina maana window ya kwanza itafutika na window ya pili itaingia. Kwa hiyo utakuwa unatumia tu space zako bure bila sababu ya msingi. Kwa hiyo hakikisha una format kwanza ili utoe ile window iliyopita na kuikaribisha window mpya. Kama hapo unapoona hapo chini ni sehemu ya kuformat, hiyo ndio sehemu ya kuformat. Lakini hapo kuna sehemu ya kudelete, ya kudelete hapo. Ina maana hapo kama ukitaka kufanya partition mpya ndio utakuja hapo kudelete, lakini hii ni darasa jingine, tutafundishana taratibu. Lakini hapo jinsi unavyoona ni refresh. Hii ni refresh ya kawaida kama inavyoeleweka katika matumizi ya kompyuta kawaida. Kwa hiyo unaweza uka refresh hard drive zako kama hivyo. Kwa hiyo mimi moja kwa moja sasa nitakuja kwenye kuformat, ili sasa nifute kila kitu pamoja na window ya nyuma iliyopita. Kwa hiyo nitaformat ili window yangu sasa ianze upya kabisa, nisibebanishe window. Itaniletea hapa warning, kama jinsi unavyoona. Hiyo warning inakueleza kwamba ukiformat hapa unafuta kila kitu, na sisi tunataka kufuta kila kitu. Kwa hiyo nitakubaliana naye kwa sababu nataka kufuta kila kitu, nianze na window ikiwa mpya kabisa, yani local disk C isiwe na kitu kabisa. Kwa hiyo nitapiga okay, kama unavyoona hapo. Kipiga okay ina maana nitaruhusu sasa hiyo window sasa ama hiyo hard disk ifomatiwe. Kwa hiyo hapa ina format, ina load kidogo, ina maana inafuta ile window ya mwanzo iliyokuwepo. Kwa hiyo ikifuta kama unavyoona sasa, mpenzi mwanadarasa, hapa tumekwisha kuformat sasa moja kwa moja, na hata zile space unaona zimeongezeka kabisa tofauti na mwanzo. Kwa hiyo hakikisha basi baada ya kuformat ule utepe wako wa blue bado upo hapo hapo kwenye hiyo primary, kwenye hiyo primary partition. Kwa hiyo maana yake ukipeleka utepe huo sehemu nyingine, na maana utakuwa unapiga window katika partition nyingine. Kwa hiyo baada ya kumaliza hapo utapiga next huku kama unavyoona, ili kuruhusu sasa window yako sasa iingie. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kama unavyoona sasa process nyingine ndio hiyo, inaload mafaili na hapo inaload sasa, inafanya installation ya window, ina maana inatoa sasa zile faili kutoka kwenye CD sasa zinaingia kwenye hard disk. Kwa hiyo inanyonya kwa lugha rahisi ambayo inaeleweka na watu wengi kwamba inanyonya sasa zile faili kutoa katika CD kupeleka katika hard disk kuhifadhi kama permanent installation ama permanent storage. Basi kama tunavyoona ishamaliza pale, imetia kitiki cha mwanzo, lakini sasa hivi na imeandika getting file ready for installation. Kwa hiyo hapo itaload mpaka 100%. Ina maana 100% zikifika hapo window yako itakuwa tayari ishaingia kwenye hard disk yako. Kwa hiyo hapo inatoa sasa window, zile faili za window kutoka kwenye CD yako na kuingiza katika hard disk. Kwa hiyo itaload mpaka ifike 100%. Kwa hiyo hapa napo ina determine speed ya laptop ama desktop yako.
Mi laptop yangu hii kidogo ina uwezo wa kawaida, kwa hiyo ina maana hata katika kurodi hapo inarodi kawaida, ila kama laptop yako inakuwa ina speed kidogo, ina maana ita count kwa haraka zaidi. Kwa hiyo tunaona sasa ishamaliza 100% hapo. Ina store update na juu ukiangalia kuna tiki pale, ina maana tayari sasa moja kwa moja ishamaliza sasa kutoa zile faili kwenye CD na kuingiza kwenye hard disk moja kwa moja. Kwa hiyo bado tunaendelea na process, na process za juu zile zote zimesha kuisha kumalizika na imekwisha kupiga tiki kama jinsi unavyoona hapo. Kwa hiyo tunaisubiria kidogo iendelee kurodi imalizie na hizo tiki kama unavyoona, ina maana tayari setup yetu imeingia vizuri. Yaani kote huko kumeingia vizuri, hakuna shida yoyote. Kompyuta itajirestart hapo kama unavyoona baada ya kumaliza. Kwa nini najirestart? Najirestart ili kuweka vizuri faili zake. Kwa hiyo najirestart ili kujipanga vizuri katika zile faili zake. Kwa hiyo imejirestart hapo. Tunaisubiri kidogo. Inaendelea kurodi, inaendelea kurodi kama hivyo unavyoona, ndugu mwanadarasa, mpenzi mtazamaji. Bado inaendelea kurodi kwa namna hiyo. Naisubiri kidogo. Yes, naisubiri kidogo, inaendelea kurodi. Na kwa kikubwa ndo hicho, ila speed tu ndio inayo determine. Usije ukasema mbona ina load muda mrefu sana. Hapana, hii ni speed tu ya laptop yangu ni ndogo, kwa hiyo hata katika ufanyaji wake wa kazi ni wa kawaida. Mbele nitakwenda kuwapa darasa, lakini ya leo ni kwa ajili ya window peke yake, basi tuelekezane hapo. Kwa hiyo ishajirestart sasa. Kama unavyoona hapa imeleta press any key. Sasa kwa mara ya pili utakiwi ku press any key. Ukipress any key mara ya pili, ina maana unaruhusu tena kuanza upya setup yako. Kwa hiyo ina maana mara ya pili utaiacha iendelee moja kwa moja. Usipress any key, utaiacha tu iendelee moja kwa moja, iload yenyewe moja kwa moja. Kwa hiyo kama jinsi unavyoona hivyo mpenzi mtazamaji, inaendelea kurodi namna hiyo. Kwa maana faili zake bado zinajiweka vizuri hapo. Kuna message imekuja lakini sio muhimu sana, imekuja tu kwa muda inapita. Kwa hiyo bado inaendelea kuload na load jinsi unavyoona hapo, bado inajiweka vizuri sasa zile faili zake sasa, ili zikae katika mfumo mzuri, zile faili zilizotoka kwenye CD na kuingia kwenye hard disk. Ina maana mfumo unajiweka sawa sasa, ndio maana inajirestart. Kwa hiyo hapo bado inaendelea kuload na inaweka vizuri zile files za window ambazo tayari zimekwisha sasa kuingia katika hard disk kama ile storage ya permanent. Tunaona hapa inatuletea message chini imeandika getting device ready. Kwa hiyo tunaisubiria. Hizi ni process za mwisho mwisho sasa kwenda kumalizia ile setup yetu ya kupiga window kwa kutumia CD ama DVD katika laptop ama desktop yetu. Kwa hiyo nikukumbushe tu process ni zile zile unazotumia kwenye laptop na desktop, process ni zile zile. Kwa hiyo cha muhimu uelewe tu, ufuatilie tu hapa na uelewe vizuri, lakini kama hujaelewa, tuna group la WhatsApp, unaweza kuuliza swali huko ama uka comment chini hapo nikakuelewesha zaidi. Kuna process sasa imekuja baada ya ku getting device ready. Hii ni process hapa. Nasema get going fast. Hii ni process inayofuata sasa baada ya zile process zingine zilizopita. Kwa hiyo sasa hapa moja kwa moja, kwa kifupi ni kueleze kwamba kuna custom hapo, lakini kuna upande wa kulia hapa kuna maelekezo hapa ametupatia hapa, lakini sisi moja kwa moja hatutaki ku custom, tutatumia user experience setting. Kwa hiyo hapo kuna custom, lakini hapo kuna user experience setting. Tutakuja tuta click kwenye user experience setting na tutaendelea. Unaona hapa imetuandikia just a moment. Tunasubiri kidogo kwanza baada ya kuclick ile user experience setting. Kwa hiyo tutasubiri kidogo, inaendelea kuload. Hizi ni hatua za mwisho mwisho sasa kwenda kumalizia sasa katika ile setup yetu. Kwa hiyo itaendelea kuload kama jinsi unavyoona, itatuambia create an account for this PC, sorry, for this PC. Sasa hapa moja kwa moja ukitaka kutengeneza account, Ina maana utafuata process hizi zote. Lakini kama hutaki kutengeneza account, ina maana utapiga tu next kawaida. Lakini kama nataka kuandika jina langu, nitaingia hapo moja kwa moja kwenye yako kautepe cheupe, na juu pale kaandika who is going to use this PC. Unaweza ukaandika jina lolote hapo la jina lako ama organization yoyote inaruhusiwa, unaweza ukaandika, ila kama unataka kucreate account yako katika laptop yako ama desktop yako. Kwa hiyo moja kwa moja hapa sasa nitaandika mimi hapa labda my computer, nitaandika my computer kwenye huo utepe mweupe. Yes, kama hivyo jinsi unavyoona mpenzi mwanadarasa. Na hapo kama nataka kuweka password, ina maana nitaweka password hapo, lakini hapa nitali-enter password zangu ambazo nimeziweka, lakini hapa nitaweka password hint. Password hint ina maana ni ile password inayokusaidia wewe kukumbuka password ulizoziweka. Mfano uliandika password yako John, kwa hiyo password hint itaweka J ili ukisahau ikukumbushe ile J kirefu chake ni John. Kwa hiyo ndio maana ya password hint. Kwa hiyo unaweza ukaweka hapo password hint yako kama unavyoona hapo. Aha, ndugu mwanadarasa. Kwa hiyo kwa kifupi hayo ndio maelekezo zaidi. Kwa hiyo baada ya kumaliza utapiga next kule. Lakini kukumbushe tu kama uhitaji ku create account utapiga tu next kawaida. Kwa hiyo mimi nitapiga next baada ya kumaliza hiyo hatua, na process zingine zitafuata. Aha. Sasa hapa anatuletea sasa Meet Cortana. Kwa hiyo kama unataka kutumia Cortana uta click use Cortana, lakini kama hutaki kutumia Cortana utaandika not now, lakini sisi tuta click use Cortana. Hapa not now ina maana kama hutaki kutumia Cortana uta click tu hapo not now, lakini vizuri ukatumia Cortana ili kukusaidia mbeleni. Uta click hapo use Cortana kama unavyoona, uta click, itasubiri kidogo, iendelee kujilodi kidogo, na hizi ni process zake za mwisho. Naona imeandika hi. Hizi ni process za mwisho kabisa, we are happy you are here. Kwa hiyo kama ugali ulishapika sasa tayari unaelekea kuivaiva, upakuliwe ili tule sasa. Kwa hiyo kama unavyoona hapo, getting things ready, please don't turn off your PC. Process hii sasa utakiwe kuzima laptop yako ama desktop yako, inabidi uiache ijiweke mafaili vizuri. Ina maana ukizima utakuwa sasa hujamalizia ile setup yako sasa ya kuingiza window katika kompyuta yako. Nakwambia Windows stay up to date to help you in an online world. Kwa hiyo hapo inajiupdate yenyewe kama nilivyokuambia, hii inajiupdate automatic, lakini baadaye kwa matumizi ya baadaye unaweza ukatumia mtandao kwa update mbeleni, lakini hapo inajiupdate yenyewe sasa ili kuweka mafaili yake vizuri. Kwa hiyo kama jinsi unavyoona mpenzi mtazamaji, let start. Aha. Kwa hiyo inamaliza hello. Sasa imekwisha kumaliza setup yetu. Sasa ndugu mwana online computer class, hapo umekwisha kumaliza sasa kupiga window kwa kutumia CD. Setup yetu imeishia hapo. Kwa hiyo kama unavyoona sasa tumekwisha kumaliza setup yetu. Nimetumia lugha rahisi sana ili unielewe, lakini kama hujaelewa nikukumbushe tu, unaweza kwa comment hapo chini ama kwa tufollow katika group letu la WhatsApp nikakuelewesha vizuri zaidi. Uliza swali lolote nitakujibu. Kwa hiyo hapa ndio mwisho sasa wa kupiga window yetu kama jinsi unavyoona tumekwisha kumaliza. Lakini nikukumbushe tu usisahau kulike na kusubscribe katika chaneli yetu ili tunavyoposti vipindi au mwendelezo wa vipindi hivi uwe mtu wa kwanza kupokea vipindi hivi. Karibu sana, karibishe sana.